Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah, alhamdulillahi almaula almawjud الرب الكريم الغني المقصود من على العباد بالجود قبل الوجود والصلاة والسلام على النبي المحمود سيدنا وإمامنا وشفيعنا محمد صاحب الكرم والجود وعلى آله وصحبه والسائرين على نهجه إلى يوم يجف فيه العود. أما بعد، يا أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله، لأن الله مولانا يقول فلبئس مثوى المتكبرين. Ndugu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya njema na uzima, na kwa neema ya imani na Uislamu, neema ambazo ametuneemesha Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalik namuombea rehma na amani kwa wingi kiongozi wetu, kiongozi wa umma, kipenzi cha Allah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo kwa hisani yenu nimekuja kuwahusieni pamoja na mimi jambo linaloitwa kitmanul asrari, kuficha siri, faida za kuficha siri. Watukufu wa Islamu, ulimwengu unaendeshwa na mambo ya aina mbili. Aina ya kwanza ni mambo ya waziwazi, mambo ya waziwazi kila mtu akajua. Lakini aina ya pili ni mambo ya siri. Haya ndiyo tunavyokwenda kwenye dunia hii. Sasa nalotaka nilizungumze leo ni jambo linaloitwa siri, nikiamini sote hapa kila mmoja ana siri yake. Hakuna asiyekuwa na siri hapa. Lakini unayo siri yako mwenyewe, una siri yako wewe tu na mkeo ambayo haiwezi kutoka chumbani. Unayo siri yako wewe na familia yako tu ambayo siri hiyo hamuwezi kuitoa nyumbani. Una siri yako na jamaa yako, hakadha mpaka kuna siri za nchi. Nchi pia inazo siri zake. Ndugu Waislamu, ma huwa sirru? Katika taarifu iliyotolewa na Al-Hafidh Al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala, anasema asirru huwa al-amru alladhi yukhfa limaslahatin ma shakhsiyatan au amma. Siri ni jambo linalohifadhiwa, ni jambo linalofichwa kwa ajili ya maslahi fulani, yawe maslahi ya kijamii au maslahi ya mtu mmoja mmoja. Kila kinachofichwa kisijulikane, iwe kukificha ni kwa maslahi ya mtu mwenyewe au kukificha ni maslahi ya jamii. Al-Hafidh Al-Mundhir amesema hiyo ndiyo maana ya siri, na kila mmoja anayo siri. Watukufu wa Islamu, Al-Hafidh Al-Mundhiri huyo huyo anasema inna min suluki adami kitmani al-asrari launun min alwani nifaqi, kitendo cha kuto kuficha siri, tabia ya mwanadamu kuwa hana siri ni aina miongoni mwa aina za unafiki. Ikiwa mtu hafichi siri zake, za nyumbani, za wenzake, kila lijalo hulisema akalidhihirisha. Al-Hafidh Al-Mundhiri anasema hii ni launu min alwani nifaq, ni moja kati ya rangi za unafiki, ni rangi mbaya mtu kuwa na tabia hiyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kafa bilmar'i athiman an yuhadditha kulla ma yasma'uhu. Inatosha mtu kuwa muovu, akawa ni mtu mbaya mwenye madhambi, anapokuwa na tabia ya kukieleza kila anachokisikia. Kila lisikiwalo ukilisikia, inakuwa wewe kazi yako ni kwenda kulitaja. Hapa kwa lugha ya Mtume, wewe ni mtu muovu. Hadithi hii indalla ala shay'in innama yadullu ala ahamiyati kitmani al-asrari, inafahamisha juu ya umuhimu wa kuficha siri. Ndugu Waislamu watukufu, nataka mnielewe, kwa tabia ya kuficha siri zetu na mambo yenu yasijulikane, ndiyo maana dunia inakwenda. Sio tu dunia inakwenda, ndiyo maana tumekaa hapa kwa amani, hakuna mtu ana wasiwasi. Ingekuwa siri ziko wazi hapa, kila mtu akajulikana undani wake, humu tungekimbiana baadhi yetu. Kuna mtu usingekaa naye karibu hapa, hata hapa mlipokaa na huna mashaka, ni kwa sababu ya matunda ya kuficha siri. Siri zisipofichwa watu hawawezi kukaa pamoja. Ndugu Waislamu, huku kutokujuana kwenu huku ni rukunu min arkani istimrari dunia, ni nguzo katika nguzo za kuendelea ulimwengu. Wallahi alazim, ikiwa kila kitu kinatangazwa hakifichi, hata mkeo huwezi kuishi naye. Wake zenu mnao, kwa sababu mengi ya mambo yenu hamuyajui, hawayajui, yani hajui hadithi zako zote. Angekujua 100% ulivyo, angesha kukimbia, kwa sababu bila shaka una mambo hayapendi wala hayataki, lakini usalama wa ndoa yenu ni kwa sababu hayajui. Siku akiyajua hamkai tena. Inawezekana na mkeo anayo mambo we huyajui tu. Kwa hivyo kule kutokuyajua ndiyo usalama wa hiyo ndoa yenu. Siri ni jambo kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuanzia kwenye siri za ndani chumbani, ametupa maneno sallallahu alayhi wasallam, anasema la'ana Allahu rajula afdha ila ahliha wa tufdhi ila yufdhi ila ahliha wa tufdhi ilaihi thumma yusbihu yanshuru sirraha. Mtume anasema amelaaniwa mtu, na maneno ni nakira, laana Allahu rajula, kalaniwa mtu yoyote ambaye usiku anazungumza na mkewe, yani kwenye istirahatu zaujia, anazungumza mkewe na mmewe kwenye mapumziko yao ya usiku. Baada ya kupumzika, kukisha kukacha asubuhi, anaamka mwanamume, anakaa kwenye kijiwe na wenzake, anaanza kuhadithia wenziwe zile siri za mazungumzo yake na mkewe usiku. Msio na wasiwasi mabwana, kati ya wake zetu hapa mtaani, mke wangu mie ndio namba moja, namba moja kwa yote. Ukienda eneo la kusema, ana maneno mazuri sana. Eneo la kucheka, hucheka vizuri kuliko wake zenu. Mke wangu mie tukikaa pahala hakadha, kitendo hichi unalaaniwa kwa sababu hufichi siri, umeshindwa kuficha siri, na natija ya hiyo laana ni sawa na umechukua mchele swafi umekwenda kuumwaga wanapoishi njiwa, na njiwa wenyewe wana njaa. Baada fatratin yasira, umeshawaeleza watu siri za mkeo za undani. Subiri vurugu, lingoje faudha, kwa sababu wanadamu wanapenda mambo mazuri na mara nyingine hawayajui yalipo. Sasa ushawaeleza, kumbe mazuri yako nyumbani kwako, kumbe mazuri yako chumbani kwako, kumbe chumbani kwako kitandani kuna mazuri, na watu wanataka mazuri. Baada ya muda ukorofi utakao upata, fala talumanna illa nafsaka, usije ukamlaumu mtu. Na mwanamke akikutana na mme wake kwenye maongezi, maongezi yale yakamfurahisha, akenda kuwahadithia wanawake wenzake, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad, analaaniwa laana kubwa mtu kuwa hawezi kuficha siri zake. Watukufu mabwana, Uislamu ulipoanza fi awali asrihi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliutangaza Uislamu kwa siri. Uislamu haukuanza kutangazwa hadharani, ulianza kutangazwa kimya kimya ndani, kwa sababu ya shari za watu waliokuwepo wakati huo. Kumbe kule kufichwa dawa ya Mtume mwanzo wake ndiyo kumesaidia leo Uislamu kufika hapa. Uislamu umeanza kutoka hadharani Baada islami Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda, aliposilimu Umar ndiyo Uislamu ulitoka nje, lakini Mtume mwanzo aliupeleka Uislamu kimya kimya. Siri, ndugu Waislamu, ndiyo jambo kubwa la kushika, na ni tabia mbaya mno mtu kuwa hawezi kuficha siri. Sio tu sisi, hata serikali. Serikali inaweza ikaangushwa hata sasa hivi kama hawafichi mambo yao. Hamsikii wakiapa? Wakati wakipewa mamlaka watu wa serikali si wanaapa? Moja ya kauli zao za kiapo wanasema, naapa sitotoa siri za baraza la mawaziri. Maana yake naapa sitoi siri za serikali. Zikitolewa nje siri za serikali, kuna watu hapa mnautaka urais ila hamjui namna ya kufika kwa sababu ni siri. Ukijua siri ya kufanya leo rais atoke, utafanya leo hii hii kwa sababu na wewe unatamani pia kuwa rais. Ficheni siri zenu. Maisha ni siri. Siri yako ndiyo usalama wako na mkeo. Siri yako ndiyo usalama wako pamoja na jamii. Siri yako ndiyo usalama wako na huyo uliokaa naye hapo. Wallahi, tukijuana mambo yetu ya undani hatuwezi kukaa pamoja. Pengine hivi sasa uliopangana naye, waliyadhu billahi taala, ni kibaka fundi sana kule mtaani kwao, unaye hapa pembeni na umetulia, huna wasiwasi, lakini usikutana naye chochoroni. Na siku hizi dunia imeendelea, vibaka sio vijana tu, hata wazee wako, wazee pia wanakaba, lakini umeshakaa na mzee mkabaji hapa na huna wasiwasi kabisa kwa sababu ya siri yake. Siri yake we huijui. Tunzeni siri zenu ili dunia iweze kuendelea. Ndugu Waislamu watukufu, hizi siri, kuna siri asraru juz'ia wa asraru kulliya. Ziko siri juz'iyati, siri za sehemu, na kuna siri kwa ujumla. Amma al-asraru juz'iyya falkullu sahibu sirri. Zile siri za moja moja, kila mtu ana siri zake hapa. Siri kwa maana ya moja moja, kila mtu ana siri. Ulichonacho mfukoni hajui mtu, ulichonacho nyumbani hajui mtu, lakini siri kwa ujumla anajua mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anajua siri zote kwa ujumla wetu. Zile siri zetu wenyewe zifichwe kwa maslahi yetu na kwa maslahi ya jamii tunayoishi. Penda kuficha siri, na kama siri zako mbaya kuzificha iwe ni kwa lengo la kuacha hayo mabaya, na kama siri zako ni njema zifiche ili usihusudiwe. Istainu ala injahi alhawaiji bilkitmani lianna kulla dhi ni'matin mahsudu. Hebu chukueni msaada, jisaidieni. Mtume anasema katika kufanikiwa mambo yenu, jisaidieni kwa kuficha siri zenu. Mambo yenu yaficheni, kwa sababu kila mwenye neema anahusudiwa. Namaliza khutba ya kwanza kwa kuambia ili eneo la kuficha siri, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituambia, alinu hadha nikaha waj'aluha fil masajid wa akhfi alkhitba. Hizi ndoa tangazeni. Kama pana mtu anaoa, ndoa yake itangazwe, waje Waislamu washuhudie jambo la kheri, na ndoa muzifanye misikitini, lakini posa zificheni, musitangaze posa. Ukienda kuposa kwenye nyumba, umempenda mwanamke nyumba ile, usimtangazie mtu. Ukimtangazia mtu, mtu atajiuliza, hapa Kariakoo nyumba ziko nyingi sana, wako mabinti wengi sana, kwa nini huyu kaingia nyumba hii? Na kwa nini kamtaka huyu binti? Bila shaka ziko kheri. Siku moja utakuja kukuta umeambulia sifuri. Atatoka mwenzio, atakwenda nyumba ile. Akifika nyumba ile anazo sifa zaidi ya za kwako. Kama ni uzuri wa sura, mkipangwa wewe na huyu wa pili, yule mwanamke akiwatizama tu, wewe itabidi akufukuze, kwa sababu sura yako imekaa kama zabibu. Na kama ni kwa fedha, anazo fedha malaina almumaliana, hatimaye utakosa mke. Mtume anasema ficha siri ukiposa mahala, subiri utangaze ikifika siku ya ndoa. Yote haya ni maelekezo ya kuwa tunaweza kuficha siri. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim.
A'udhu.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.